Kurudisha kila adui alichokamata. Mungu anaahidi kurudisha kila adui alichokamata. Yeremia 30, Yeremia 30 kuanzia mstari wa 12. Yeremia 30 kuanzia mstari wa 12, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Maana Bwana asema hivi: maumivu yako hayaponyeki na jeraha yako ni kubwa, hapana mtu wa kukutetea. Kwa jeraha yako una dawa ziponyazo. Wote wakupendao wamekusahau, hawakutafuti. Maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui, kwa sababu adhabu ya mtu mkatili, kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zilikuwa zimeongezeka. Mbona unalialia? Maumivu yako hayaponyeki, maumivu yako kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako. Kwa sababu dhambi zako zimeongezeka, nimekutenda haya. Basi watu wote wakulao wataliwa na adui zako, na wote watakwenda kufungwa kila mmoja wao. Nao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Maana nitarudisha afya, nami nitaponya jeraha zako, asema Bwana. Kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambayo hapana mtu autakaye. Bwana asema hivi: tazama, nitarudisha tena hema za Yakobo zilizo nitarudisha tena hema ya Yakobo zilizo samani. Bwana asema hivi: tazama, nitarudisha tena hema za Yakobo zilizoamrishwa nami zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake, na mji huo utajengwa juu ya magofu yake wenyewe, nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake. Tena kwao itasikika shukrani na sauti ya wachangamkao. Nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Watoto wao nao watakuwa kama zamani, na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu. Nami nitawaadhibu wote wanaowaonea, na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao wenyewe, naye mwenyewe kuwatawala atakuwa mtu wa jamaa yao. Nami nitamkaribisha naye atakaribia. Maana ni nani aliye na moyo wa kusubutu kunikaribia, asema Bwana. Nanyi mtakuwa watu wangu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Tazama, tufani ya Bwana, yaani ghadhabu yake, imetokea tufani ya kudumu, itawaangukia waovu vichwani. Hasira kali ya Bwana haitarudi hata atakapokwisha kutenda, hata atakapokwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake. Katika siku za mwisho nitayafahamu haya. Haleluya.